Yo bana, mimi natumai ni kupoa kabisa ile time kuweza kuzihesabu na kuzikaunti zote za kiburudani ndo hii hapa. Of course, be led, be attention na kuhapa kukupa hizo info ambazo zimeweza kuhappen. Of course, siku ya juzi imeweza kuibuka mjadala ambao umeendelea mpaka siku ya leo ukimhusisha Master J lakini pia na Alikiba mara baada ya kusema kwamba Alikiba sio mwimbaji wa live performance bali anabana pua tu. Sasa hiyo kauli Mwijaku yeye aliichukulia rifa sana na akaingia kwenye IG yake kwa kasi ambayo ilikuwa very bana, ilikuwa very hard, ni kama kasi fulani hivi ya 4G au so bana. Aliandika baadhi ya maneno ambayo Master J ameonekana kuto kufurahishwa nayo, that's why akaja kudanasa kwenye moja ya interview Mwijaku no Master J amekuja kufunguka kwamba alitamani hata kuweza kumfungulia mashtaka Mwijaku, lakini akaamua aachane nayo kwa sababu binadamu ndo tulivyo. Msikilize Master J, then tutarudi back. Mimi naitwa Chris JR.
Kutukana au kwenye hayo ni mambo mengine,
Okay.
hayo sio ya kujenga.
Yeah, na nilichoona watu wengi pia wamekuwa watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Sasa unaona watu wakiambiwa ukweli kidogo wana panic, wanaanza kuzungumza vitu ambavyo sivyo. Lakini pia nimeona watu wengi pia walikuwa wakisupport kwa sababu kila mtu anazungumza kwake ambayo ameyaona, afu hakuna binadamu ambaye hataki kukosolewa. So nimeona wasanii wengine pia wengi wamekuwa wakipost wakidai bwana, wasanii wengi hawapendi kuambiwa ukweli, wakiambiwa ukweli ndo kama haya ambayo yanatokea.
Unajua sasa ukweli, yaani kama umeambiwa kitu, kama ni kitu cha kukifanyia kazi, unakifanyia kazi na unakuwa bora zaidi. Lakini sasa pale mtu unaposema hivyo afu anaanza matusi. Mimi unajua wakili wangu kanipigia simu nikamwambia bwana achana nao. Kwa sababu mtu mkubwa kama Mwijaku ameenda kuandika kabisa kwamba marehemu babangu alikuwa amenifanya mimi kinyume na maumbile.
I see.
Hivi kweli brother?
No. Hii watu wakiingia front si una pishwa vitu.
Unaona? Unaona, yaani vitu kama, ndio maana anasema kuna watu ambao wanataka baki kwenye hoja, tunazungumzia issue ya live performance.
Yeah.
Mambo ya kumuongelea mzee wa, yaani ndio nimeamua tu kukaa kimya, nikasema ngoja nimwachie tu Mungu.
Yeah.
Lakini wafikiria kaandika hiyo kabisa kwenye Insta story. Yaani watu wame screenshot wote wamemtumia. Ndio akili yangu akaniambia bana, hii hapo usikae kimya. Nikamwambia achana nayo. Achana nayo.
Bane. No,
Achana nayo.
mimi nikushukuru bwana Master J.
Ukio
Yeah, nikushukuru kwa muda wako, lakini pia uendelee kutufungua hivi hivi, endelea kutufungua.